Kikosi cha kocha Ramovic ambacho alichagua kuanza nacho leo kunako mchezo wa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji FC, kikosi ambacho kimeweza kumpa matokeo mazuri zaidi, mabao 4-0 yakihusika. Golikipa pale tunafahamu ya kwamba Djigui Diarra sasa hivi hayupo kwa sababu ya majeraha. Abdulwahab Mshery ameaminiwa mechi ya pili sasa hii mfululizo mara baada ya Khomeini Abubakar Khomeini kuweza kufanya vibaya katika mechi ambayo aliweza kupewa na akaruhusu nyavu zake kutikisa kwa mabao mawili licha ya kwamba Young Africans waliondoka na ushindi. Mshery ameaminiwa pale. Kibwana Shomari sasa hivi ni mchezaji ambaye anapata nafasi. Dickson Kibabage naye alianza, Dickson Job alianza kama kapteni pia. Ibrahim Abdullah Bacca alianza kwenye kikosi, Khalid Aucho pia aliweza kuanza kwenye kikosi, Clement Mzize Clementino aliweza kuanza pia kwenye kikosi, Mudathir Yahya Bas alianza pia, Prince Dube Mpumelelo huyo naye pia alipata nafasi ya kuanza, Aziz Ki pia amepata nafasi ya kuanza, Pacome Zuzu amepata nafasi ya kuanza. Benchi alikuwepo Khomeini goalkeeper huyu, Kasim Mwamnyeto, Boka Mkude, Nkane, Sure Boy, Abuya, Farid Mussa pamoja na Shekani. Hiki ndo kikosi ambacho alianza nacho kocha Fadlu Davids na kile ambacho kilikuwepo benchi, kikosi ambacho kimeweza kupambana ndani ya dakika 90 na kuhakikisha kwamba Yanga wanaondoka na ushindi mzuri tena mnono, mabao 4-0, wakiweza kupata pia ukitazama waweza kupata pia clean sheet kunako huo mchezo. Tuambie na wewe mtazamo wako kuhusiana na kikosi ambacho kimeanza, matumaini yako ni kwamba Yanga sasa hivi wamejipata kwa kiasi gani? Utujuze. Lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.